Nchi ya raha, wala machozi hapana.
wala
Nchi ya raha, waliokowauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana.
wali uso jua Huyu ni mgeni wangu ninaye pale nyumbani. Namshukuru Mungu pia kwa sababu anaendelea kutuongezea familia, tunazidi kuwa wengi na jina la Bwana libarikiwe. Atajitambulisha kwa majina yake, tutakuwa pamoja naye mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Beatrice Ibrahimu. Kwa majina yangu naitwa Beatrice Ibrahimu. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Steven, nimetokea Musoma, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa sasa nitakuwa pamoja nanyi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda kumshukuru Mungu ameniwezesha nimefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Neema, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Namtumikia Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetokea Kiloleni ila niko hapa jirani, nitakuwa na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella Samson Nyamwanga, ni mwenyeji wa Mangulii Kisiwani, ni mgeni ila ni mwenyeji kidogo, au kwa jina lingine ni Mrs. Obos Charles Genya. Mahali hapa patakatifu kuabudu pamoja na ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina natambulika kama Carlos Stanislaus Zuma. Mimi ni mwenyeji wa Sengerema Buchosa, sehemu moja inaitwa Komes Kisiwani. Niko hapa, nilishawahi kuja hapa lakini ni muda mrefu kidogo. Nilisafiri nikatoka, sasa nimerejea tena, tutakuwa pamoja. Niko pale kwa mdogo wangu Kakele. Kwa hiyo ndani ya hizi siku ambazo tutakuwa hapa, tutakuwa pamoja wote. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Reka Marko, natokea Shikunga, wengine wananijua baadhi. Kwa yule mama aliyekaa kipindi kile ambaye ni mke wa mpangaji wake.
Haleluya. Nimepata nafasi nyingine, haitani neno. Mimi sio mgeni bali mgeni mwenyeji. Wanatoka kwenda kutafuta, kuitafutia familia, kwa sababu ndio kazi yangu, kuitafutia na kuilea na kuitunza. Mimi kwa majina nirudie tena, naitwa Andrea Thomas Ngwena, ni mzaliwa wa hapa. Kiroho baba yangu na mama yangu ni hao mbele hapo. Kwa hiyo nimesimama nifahamu, kwa sababu kujitambulisha ni vyema, usikae kwenye kiti. Kwani unajificha kama ni mgeni? Njoo tukutambue, ili tukikutana njiani tuendelee kumtukuza Mungu. Hapana kujificha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Nafikiri mimi nilijitambulisha Jumapili kwa waliokuwepo, lakini nimesimama kwa ajili ya mgeni wangu. Huyu ni binti yangu, ni mtoto wa dada yangu, ametokea Ukerewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yake anaitwa Balongo Masumbuko. Kwa hiyo niko naye pale nyumbani. Namshukuru Mungu, hata sisi pia familia imeongezeka, tutakuwa naye mahali hapa. Pia napenda nitambulishe na huyu ni mtoto wa dada yangu kiroho, tulikuwa tukihudumu nao huko Gosba, lakini aliniuliza mama mdogo unaabudu wapi? Nikamwambia, akasema basi sawa, takuja tuungane. Kwa hiyo ni mtoto wa dada yangu, jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mgeni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha siku ya leo. Nimesimama hapa kwa ajili ya binti yangu Sara, mbona hujasalimia? Hebu simama wapungie watumishi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya kuwepo mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Wageni wetu wamependeza. Hebu tuandae makofi yetu matatu matakatifu. Twende. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni wageni, mjisikie amani kabisa, mnaomba mkute. Amina. Basi wakati mzuri kabisa tunapoenda kumtolea Bwana sadaka. Hebu tuandae sadaka zetu kabisa, tushike.